Basi alhamdulillah, kama tulivyo leo tukiwa katika mji wa Kaptembwa na tukakutana na baadhi ya ndugu zetu. Ndugu jambo, lakini ndio unaitwa nani?
Naitwa Jejas.
Jejes. Jejes, mimi naitwa Abubakar, Muislamu. Je, na wewe
Mimi naitwa Jejas tu.
dini yako?
Kiislamu tu.
Muislamu?
Ah,
Okay. Sasa wewe unasali msikiti gani hapa area?
hamna.
Hamna.
Mm.
Sasa mimi nakukaribisha katika msikiti wetu hapa Kaptembwa.
Ah, wapi?
Kaptembwa pale juu. Ndio.
Haina mambo.
Asante sana.
Ah.
Na mwenzako naye ndugu yangu, jambo, salamu tu. Ndugu unaitwa nani?
Ali.
Ali. Sasa tunazima kidogo hiyo Ali. Ali, Muislamu Kristo?
Muislamu.
Muislamu, mashallah. Mimi naitwa Abubakar. Asante sana. Basi leo tumesema ziara kidogo, tutembelee Waislamu wenzetu, tutembelee baadhi ya ndugu zetu wachache, tuweze kusalimia. Dada, habari? Habari zenu dada? Hamjambo? Asante sana. Kwa hivyo unasemaje ndugu yangu, unazungumza nini leo?
Ah, sina mazungumzo ya kuzungumza.
Ehe, asante sana.
Ah.
Basi kwa hivyo tunakuomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa, channel ambayo kwamba yenye inaelimisha na pia vile vile yenye mafunzo mbalimbali ya kidini, na ukiandika tu Koech Abubakar utaweza kukutana na chaneli hii na utaweza kulike na kushare na kusubscribe pia vile vile. Sawa sawa ndugu yangu.
Mm. Sawa.
Ehe, karibu sana.
Ah.
Kwa hivyo ule pia Muislamu wenzetu ulimsilimisha ama amezaliwa katika Uislamu?
Mimi nilizaliwa katika Uislamu.
Na ndugu yetu?
Yeye pia.
Asante sana.
Ah.
Asante. Karibuni sana. Au ni baadhi ya ndugu zetu tunawasalimia salimia na kuwafundisha. Kwa dadangu hapa nimsalimie. Dada, hujambo? Asante sana. Basi tukiwa katika mji huu wa Kaptembwa ambao kwamba ni mji ambao kwamba una watu wengi na shughuli mbalimbali. Kwa hivyo naomba kusalimiana na baadhi ya watu ambao kwamba tunakutana nao njiani. Ndugu yangu jambo. Habari? Ndio. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael. Michael, je, unashiriki na kanisa gani?
Mimi nashiriki na
ICT. Asante sana ndugu yangu. Ujambo ndugu yangu?
Safi, karibu.
Asante. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, sio?
Safi safi.
Asante bwana Emmanuel. Mimi naitwa Abubakar, ni Muislamu na nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu, napenda manabii wote. Kwa hivyo mimi nimesema leo kidogo Emmanuel anieleze, je, anashiriki na kanisa gani?
Kanisa ni Katoliki.
Ah, wewe ni Mkatoliki? Basi usiogope, usiogope. Unaona ndugu yangu pia ana wasiwasi. Naona mnafanana. Ndugu Emmanuel, unashiriki na kanisa Katoliki. Je, mimi nasikia ama nimepata habari ya kwamba Katoliki wana Mungu watatu. Kweli si kweli?
Ushasema.
Nishasema. Na Mungu katika kitabu cha Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, anakubali mtu kuwa na zaidi ya Mungu mmoja?
Jinsi Bible inavyotueleza ni tunaenda tu venye Bible.
Sasa leo nina Bible hapa. Na Bible hapa. Hebu nishikie kijana. Shikia hapa kidogo. Njoo, njoo, njoo kidogo. Na Bible hapa. Tutasoma kitabu kimoja. Hebu tizama hapa. Tizama hapa. Tutasoma kitabu kimoja. Njoo, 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 usiogope bana. Kuna kitabu hiki kinaitwa Kutoka. Mungu ametuma manabii
Kama utaniazima nitoke.
na kwa zima tu andiko moja tu alafu utoke. Andiko moja tu hapa. Hii moja tu. Alafu naenda sikiza hapa. Usikimbie. Mwanaume akimbiaje wanaume wenzake? Kutoka 20. Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usiwe na Mungu mwingine Lakini nyinyi mmesema kuna Mungu wangapi?
ila mimi.
Wacha nizungumze ndugu yangu kidogo. Asante sana ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
JCC.
JCT manake?
JCC.
JCC. Jeshi la Wokovu.
Jesus Celebration Center.
Nayo ilianza mwaka gani hiyo?
Hii ni kanisa ya kitambo. Imekuwa.
Je, katika maisha yako ushawahi kusikia Yesu ameenda kanisani?
Yesu ameenda.
Kanisa gani?
Yesu.
Kuna PAG, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness. Yeye alienda kwa kanisa gani?
Yesu alikuwa anaenda temple.
Temple. Asante sana. Sasa hebu nisome kitabu kimoja hapa. Unasema Yesu alikuwa anaenda temple. Niangalie. Yesu alikuwa katika temple, si ni kweli?
Maana ni kweli.
Sasa 21, Mathayo 21 22. 21 22. Sikiza hapa maandiko yanasema hivi. 21 22. Ama 22 21. 22 21 Mathayo. Mathayo 12, 21, 12, 21. Nipate andiko lenyewe.
21. Yaani Yesu aliingia ndani ya hekalu. 21 katika 21:12. Yesu aliingia ndani ya hekalu. 21:12. Yesu akaingia ndani hapa 21, unaona, Yesu akaingia ndani ya hekalu, si ndio? Akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza na kununua hekaluni. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na wakinunua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuziwa njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Sala.
Nyumba ya sala. Kwa hivyo Yesu alikuwa amepindua nini na nini katika nyumba ya sala?
Ningeomba utumie, waweza tumia Kiingereza.
Kiingereza sina, lakini sina tubeba Kiingereza. Yaani Yesu alipoingia ndani ya hekalu alipindua meza na viti za wabadili fedha. Yaani kumaanisha kwamba baada ya Yesu kupindua meza za wabadili fedha akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Si meza, watu walikuwa wanafanya biashara.
Ndio. Sasa hebu nikuulize, wakati huo Yesu akisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, alikuwa amerudisha meza na viti ndani?
Hapana, unajua ilikuwa na kutokana na kukasirika.
Ndio, ndio.
Lakini sasa
Ndio kasia kwa Yesu akapindua nini na nini?
Ali nini? Hakuwa anataka watu wafanye biashara ile siku ya kanisani.
Very good. Ni kwa nini Yesu alipindua meza na viti?
Alikuwa na hasira. Ilikuwa hasira.
Hasira. Sasa hebu soma hapo katika kitabu cha Ufunuo, ni kwa nini sisi tunajua ni kwa sababu gani Yesu alipindua meza na viti katika, unaona? Kuna kitabu kinaitwa Ufunuo Yohana, kwamba Ufunuo hapa inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Hekalu ambalo kwamba la Mungu. Yesu aliingia akapindua meza, si ndio? Na viti vya wabadili fedha na madhabahu na hao wasujuduo humo, wasujuduo humo. Unajua nini kusujudu?
Najua kusujudu.
Kusujudu maana yake nini?
Ni ile hali ya maombolezi.
Kusujudu ni wakati uko katika ibada unaweka kichwa chini. Unaweka kichwa chini. Je, ukiwa na meza na viti unaweza kuweka kichwa chini?
Hapana.
Ndio kwa maana Yesu alipindua meza za wabadili fedha na viti vyao, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Na sala ni wakati unaabudu Mungu unaweka kichwa wapi?
Unaweka chini.
Na ndio Waislamu wanafanya hivyo, wanaweka kichwa wapi?
Unaweka chini.
Na Yesu unajua aliweka kichwa chini ama hujui?
Aliweka.
Na wewe unaweka?
Sinaweka.
Wakati gani? Chini, yani kichwa hapo, yani uso wako inagusa chini.
Wakati okay, venye tunaweka ni tofauti na venye Waislamu wauweka.
Wewe uweka vipi?
Hiyo nakubali. Lakini ile wakati wa maombolezi lazima niweke chini, lazima ni bow.
Oh, wakati maombolezi.
Bow.
Sasa sisi maombolezi, sisi ni wakati wetu wa ibada tunaweka kichwa chini. Wakati wetu wa ibada tunaweka kichwa chini.
Ibada mzima.
Ibada kuna ibada ya swala ambapo kwamba wakati unaabudu kuna kusujudu. Unaweka
Sasa hiyo wakati wa swala ndo nawekanga kichwa chini.
Na nyinyi pia mnaweka.
Tunaweka. Wenye wanataka wanaweka.
Je, mnatoa viatu wakati mnaingia katika sehemu ya ibada?
Hatutoi.
Mtoi kwa nini? Na Musa anaambiwa katika mlima, Mungu anamwambia, ewe Musa, Musa, vua viatu vyako miguuni, kwa maana hapo uliposimama ni patakatifu.
Yaani ni kweli, lakini alisema kanisani.
Kweli si kweli? Nauliza, kanisani pale patakatifu?
Ni pale patakatifu, yes.
Oho, kumbe pale patakatifu ni unawasiliana wewe na nani?
Si mimi tunajua Mungu ako hapo pale na Mungu.
Ndio unawasiliana na nani? Na Musa pale pale alipoambiwa vua viatu alikuwa anawasiliana na nani?
Na Mungu.
Ndio kwa maana akaambiwa afanye nini?
Lakini hapo kanisani
Ndio mimi nasema, kwani hapo kanisani si katika ardhi?
ni ardhi.
Na Mungu anasema Musa, vua viatu vyako, maana hapo ni katika sehemu takatifu.
Takatifu.
Sawa sawa. Kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Yoshua. Alikuwa akimwabudu Mungu na viatu. Mungu akakataa ibada ya Yoshua, akamwambia Yoshua, akatuma malaika wa Yoshua amwambie Yoshua vua viatu vyake kwenye mguu. Ushakutana na fungu kama hiyo katika Biblia?
Najua. Lakini sasa wewe niambie pale imeandikwa.
Naam.
Sasa ukiwa kanisani, nataka kuona hiyo kanisani uvue viatu.
Kwani kanisa imeanza miaka ngapi? Kanisa imeanza miaka ngapi?
Ni miaka mingi sana before Christ, after Christ I mean.
Kanisa after Christ. Kwa hivyo Yesu anasema katika 14:6 yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Ananiambia kanisa ama church imestart after Christ. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu amepaa juu mbinguni, hajui nini?
Ajui nini?
Hajui kanisa. So umeniambia kanisa imeanza baada ya Yesu kupaa.
No. No.
Eh?
No. Nimesema after Christ. After Christ.
After Christ, yani after Christ maana yake nini? Before Christ ama after Christ?
After Christ. Ni after Christ amekuja.
After Christ amekuja. Sasa kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14.
After Yesu kuzaliwa.
Yesu amepaa mbinguni ndio kanisa la kwanza limeanzishwa kule Vatican City, Rome. Unajua hivyo? Kwa hivyo Yesu hajui kanisa.
Ati alikuwa anaenda temple.
Anaenda temple.
Sasa hiyo temple haikuwa kanisa.
Temple ilikuwa si kanisa. Asante. Ndio.
Kristo.
Sikatai ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Jibril, nilizaliwa nikiwa Jibril nikakuja nikakuitwa Esbon.
Okay, Esbon.
Niangalie mzuri.
Sasa usimwamrishe ule. Wewe umekuja na mambo mengine ama Ehe.
Sina mambo yote. Salamu alaykum kwanza.
Wa alaykum salam.
Vyema.
Dini yako?
Sabato.
Wewe Msabato. Asante sana. Asante sana. Aha. Unakuwa na swali gani ya kuuliza?
Swali sina.
Basi asante sana.
Mimi ndio niko swali.
Sasa nimekuuliza una swali ya kuuliza?
Oh, nimeita change. I'm sorry.
Sasa basi fanya hivi, nipe dakika 2 alafu tumalizane na huyu.
Nasema verse moja tu.
Nakuja dakika moja nimalizane na huyu kwanza.
Ah, ishanishika, acha tumalize.
Sawa. Sasa ndugu yangu, kama tulivyosema kwamba tumekuita sisi, tumekuja kualika. Tumekuja kualika katika Uislamu. Kwa maana Yesu kwa Muislamu.
Kutinyalika.
Wewe kati ya mimi na wewe, nani aliyevaa mavazi aliyokuwa anavaa Yesu?
Mimi Yesu alikuwa anavaa zile ndara.
Sasa sikiza kitu kimoja hapa. Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi, utakataa?
Nitachukua.
Tulia. Luka 3:11. Luka 3:11. Luka, kitabu cha Luka 3 mstari wa 11. Nimesoma hapo nana? 3:11 tumefika. Akajibu akawaambia, nasoma kidogo. Hebu soma. Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpee asiye na kanzu.
Okay. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Wewe kuna kanzu.
Kwa hiyo mimi ndio nafaa kukupatia ama wewe ndio unafaa kunipatia?
Unafaa nipe.
Nikikupa kanzu ukavaa kanzu na wewe ukavaa kanzu na mimi nikavaa kanzu. Tukaanza kutembea hapa soko mjinga hapa. Watu watasema hawa ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe nani? Yesu anataka wewe nani?
Sasa nataka mimi nikue.
Uvae kanzu uende wapi?
Unajua shida si kuvaa kanzu. Cha maana ni utii sheria za Mungu.
Asante. Ndio maana kutii sheria za Mungu ndio maana yake kusilimu. Kusilimu maana yake kujinyenyekeza na kutii sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu.
Sasa wacha nikwambie. Mimi nimekuwa nikiishi Mombasa.
Ndio.
Huko nini?
Jomvu, Bombolulu,
Inaitwa Kisauni.
Kisauni.
Sasa Kisauni
Iko clear?
Kisauni kuna vijana wanavaa kanzu kama wewe tu. Lakini wana mapanga ndani. Unaona? Wanakata watu. Sasa umuhimu ni gani?
Sasa hebu nikuulize. Mombasa kuna sehemu Kilifi kule kuna pale panaitwa Shakahola. Shakahola sawa eh? Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mackenzie. Muislamu Mkristo.
Mkristo fikiri.
Aliamrisha watu wafunge mpaka watu wafe. Alifanya vizuri.
Yeye huyo alikuwa biashara zake. Unajua Kenya imebeba watu wengi. Alikuwa biashara zake.
Ndio nasema hivi ndugu yangu, dini inakutegemea wewe, inakutegemea wewe. Uislamu, kuna Uislamu na kuna Muislamu. Unaona? Uislamu ni dini. Muislamu ni mtu kama wewe. Unaweza iba, unaweza nyonga, lakini Uislamu umekataza. Unaona? Uislamu umekataza vijana kuvaa kanzu, kuingia katika sehemu za anasa ama kwenda kuwakatakata watu katika sehemu zingine ama kuwadhuru watu. Uislamu umekataza.
Ni ukweli.
Unaona? Kwa hivyo Uislamu ni dini tofauti na ni dini yenye maadili mema. Kwa hivyo wale watu wanafanya hivyo ni kinyume, ni majambazi tu. Kama unavyosikia Al-Shabaab, watu ambao kwamba wanaua watu wengine, wanadhuru watu, hiyo ni makosa katika Uislamu. Lakini Uislamu ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Ibrahimu, ndio dini ya Muhammad. Unasemaje?
Dini ya Yesu hapo sijaisoma.
Hujaisoma?
Sijaisoma penye imeandikwa Uislamu ndio dini ya Yesu.
Kwani mamake Yesu alikuwa, hebu sikiza hapa. Mamake Yesu alikuwa anaitwaje? Hebu shikilia hapa.
Alikuwa Maria ama Mary.
Maria au Mary. Sasa katika Uislamu tuna chapter nzima, sura nzima, Suratul Maryam, mnaiona? Sura ya 19, Suratul Maryam. Sasa hebu angalia 19 mstari wa 16. Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti.